Asante baba kwa nyongwe baba barikiwa.
Asante.
Asante baba. Mitano tena. Baba hapo
Katika kuendelea kuboresha miundombinu na kulipendezesha jiji la Dodoma ili wananchi wake waendelee kupata huduma bora na kulifurahia jiji hilo, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amezindua ujenzi wa jengo la mapumziko la wananchi katika hospitali ya rufaa Dodoma. Imekuwa ni ndoto ya mbunge huyo kufanya jambo hilo, na hiyo ni kutokana na kuguswa na changamoto ambazo amekuwa akipitia wananchi wa Dodoma na nje ya Dodoma, hasa nyakati za usiku.
Pale nje ya geti letu lipo eneo ambalo huwa wanakaa wananchi ambao asilimia kubwa hawaishi ndani ya jiji la Dodoma. Wananchi hawa huwa wanaitumia jengo lile kama sehemu ya kupumzikia kwa ajili ya kwenda kuwaona wagonjwa wao muda ukifika. Lakini wako baadhi ambao hawana sehemu ya kulala, hawana makazi Dodoma na hawawezi kurudi walipotoka kwa sababu ni mbali. Kwa maisha yao yamekuwa kwenye lile banda pale, wakilala nje, na muda mwingine wakina mama, wakina baba na watoto wanachanganyikana. Na kwa maadili ya sisi wa Tanzania si vyema sana ukawachanganya watu wa jinsia moja, jinsia tofauti wakalala katika sehemu moja, na hasa ambao kwa namna moja ama nyingine hawana uhusiano wowote, lakini pia na watoto ambao wamekuwepo wakilala katika eneo lile. Lakini mbaya zaidi, watu wanaopita nje barabarani, eneo lile halijazibwa pale, kwa unakuta mtu kajipumzikia pale kalala, na usingizi mnaufahamu, anaweza kawa kapitiwa, lakini anajikuta katika usingizi wake hayupo katika mazingira ya kificho, lakini mtu anayepita anaweza kumuona kwa urahisi, na pia ikawa inamuondolea heshima na utu wake. Lakini hana namna na hana sehemu ya kwenda, yeye ni mgeni hapa. Mimi kama mbunge jambo hili lilinigusa sana. Nikasema moja ya sadaka ambayo Mwenyezi Mungu akinijalia nitapenda niiache kama alama ni kuwahifadhi na kuwastiri wananchi wangu ambao wanakaa katika eneo lile ambalo liko wazi na katika hali ya kawaida halikuwa katika sehemu nadhifu sana.
Mheshimiwa Mavunde ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa jiji la Dodoma mara baada ya uzinduzi wa ujenzi wa jengo hilo. Sanjali na hilo, Mheshimiwa Mavunde ameahidi kuboresha miundombinu ya mamalishe wanaoendesha shughuli zao karibia na hospitali hiyo. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Sambamba na hiyo, nafahamu ya kwamba asilimia kubwa wanaokaa pale hawavimudu vyakula ambavyo watu wengi wetu hapa mnavimudu, vyakula vya mahotelini. Hivyo watu wao wanaotoa huduma na wenyewe wako pale. Najua jiji la Dodoma limekuwa likiwaondoa kwa kuambia hawako sehemu rasmi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya, na hao ndio wananchi wako. Mwenyekiti, mimi nilikuwa nakuomba kama utazungumza na mkurugenzi wa jiji, wale mamalishe pale wasiwaondoe. Najua kuna jambo la kutunza mazingira, lakini tunaomba tutazungumza na mkurugenzi wa jiji kama kuna namna yoyote ambayo itahitaji kuboresha mazingira ya mamalishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuwajengea shedi, kuwekea utaratibu mzuri, mimi niko tayari kufanya hivyo ili wale wanaokaa pale, wale wagonjwa, ili wale wagonjwa na wale wanakwenda kuangalia wagonjwa wao wanaokaa pale.
Asante baba kwa nyongwe baba barikiwa.
Asante.
Asante baba. Mitano tena. Baba hapo.
Ili mwenyekiti, kama itawezekana wale wanaokuja kuangalia wagonjwa wao, wao wana sehemu yao ya kununulia chakula, maana wana bei zao hawa ambao mimi na wewe Mimi na wewe tunaziweza, wao hawaziwezi. Kwa mwenyekiti, nafikiri umeona haya ni mahitaji makubwa sana. Najua tunafanya swala la usafi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kule stendi kubwa ya mabasi walikuwa wanatoa mamalishe kwa sababu ya kuweka sehemu nadhifu, nimemwomba mkurugenzi wa jiji asiwatoe, na mwezi wa 10 nawapelekea meza zao za kisasa kabisa ambao nimewatengenezea nadhifu ili wabaki pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitashindwa na hapa pia kufanya kama jiji wakisema, wakiweka sharti hilo, niko tayari kujenga vizuri, mamalishe na wenyewe wakae hapa wahudumie watu wanaokuja hapa. Mama Samia oye! Dodoma oye! Ndugu zangu wananchi, baada ya kuyasema haya, naomba nirejee tena kwa uongozi wa hospitali. Mmeniomba nitembelee katika maeneo yenu, nitakuja daktari, nitapanga ratiba nyingine nitakuja. Lakini nitaomba sana mnipe ushirikiano wenu wakati wa ujenzi hapo, hasa katika baadhi ya vitu nilizungumza na Dr. Ibenzi, tushirikiane kwa pamoja wakati wa ujenzi hapo. Lakini vile vile daktari aliniambia kuhusu kingamuzi ambacho nataka pale cha Azam, hicho kipo ndani ya uwezo wenu. Natumai shilingi 30,000 kwa mwezi haiwezi kuwashinda hospitali. Kwa hiyo naamini mtaifanya, lakini kubwa tu ni kwamba nitaomba ushirikiano wenu wakati wote wa ujenzi wa jengo letu lile. Ndugu zangu wana Dodoma, Mwenyezi Mungu huo anamleta kila mtu kwa makusudi yake. Mimi ni kati ya wabunge wachache ambao mliwahi kuwachagua ambao nimekuja na bahati zangu. Mambo yote yaliyokuwaga magumu ndani ya kipindi changu yamewezekana. Lakini tulikuwa tuna shida ya makao makuu kwa miaka 40. Chini ya uongozi wangu makao makuu yamekuja. Tulikuwa tuna shida ya ujenzi wa kiwanja kikubwa cha ndege Msalato kule, leo kinajengwa. Mambo mengi ambayo yalikuwa hayawezekani yamewezekana. Maana yangu ni hii: Mwenyezi Mungu amenileta kwenu kwa makusudi pekee. Mimi sio kwamba na uwezo wa kuwa mbunge kuliko wananchi wengi sana wa Dodoma.